Itapendeza vizuri zaidi.
Sasa hapa leo kuna kitu nataka nizungumze na nyinyi. Leo hapa nina kitu ninataka niwazungumze na nyinyi akina baba, niwafahamishe. Kama mlikuwa hamjui niwaeleze leo, au kama mnajua lakini mnaamua kukaa kitako tu, somo naamua kuwaeleza eh. Leo nataka niwaambie kuna kitu kimoja kile ambacho nyinyi wanaume ambao mnoa halafu wake zenu safi, halafu wake zenu mnawaweka kwa kwenu, yani inamaanisha kwa wakwe zenu, wanakaa na wakwe zao.
Kakwambia vipi? Kakwambia vipi? Mimi siku zote nakwambia hivi,
Leo ndo nataka niwaambie,
usiviharibu, msiviendeshe.
nataka niwaambie hicho kitu, madhara yake. Hakuna kitu kizuri ambacho kilichokuwa hakina madhara. Sasa madhara yake yako hivi: pale mnapooa mke, jamani, jitahidini. Kama mwanaume huna nyumba, basi wewe usioe, ama pambana mpaka upate nyumba yako, uwe na kwako, alafu muoe mkeo uende ukamweke kwako. Ama ndo na haraka wewe, una ugwaju, una ukwiru, kuvumilia huwezi, lazima uoe, sawa, basi oa, nenda kampangie mkeo, lakini usimuende, usisubutu kwenda kumuweka kwa wazazi wako. Mafahari wawili hawakai sehemu moja. Mimi somo ndo ninawaambia, mafahari wawili hawakai zizi moja. Ama wengine wanasema nyumba haikai nyumba. Sasa ninakwambieni kinachofuata. Na sisi wanawake, kuna familia nyingine jamani zinaila, sio familia zote ambazo wana tabia hizi, kuna baadhi ya tabia. Mwanamke ukishaolewa, ukishaenda kukaa na wakwe zako, mama utajuta kuolewa kwenye ile familia. Mama ndio utaiona chungu eh? Maana tena nyumba za nini, kazi za nyumba nzima unaachiwa wifi uzifanye. Utakuta familia wanapika mjungu huo, utaachiwa wifi ulipike jungu. Kisa ndo umeolewa, unakaa na wakwe zako, ndo unatakiwa ulipike hilo jungu. Mama we huna raha na mumeo, mama we huna raha wewe na ndoa yako, kutwa mawifi, mashemegi, wakwe wamekuandama ndani. Useme siku ufue wewe, ufue zile nguo, ufue leo na tu umetoa nguo zako mwenyewe unakaa unafua. Kaja shemegi, ah, shemegi yangu umefua, na mimi nifulie hiyo boxer, nataka nivae leo nitoke. Kenda kuchukulia mba kakurushia. Wifi, wifi yangu inafua leo eh. Basi hapa leo nataka nifue, nataka nitoke leo manake ndo nende sasa kwenye kile kirusha roho. Wifi yangu he, nifulie, nitilie maji tu, ala sio chafu sana, nifulie. Tena na wewe wifi mtu haya, enda kuchukua baada ya moja kukwambia moja, anaenda kukuchukulia nguo tano biwi anakuwekea hapa. Upo? Sikwambii mkwe. Mkwe na watoto wadogo. Kampelekee shemeji yako anafua kule akutilieni maji na hizo nguo zenu. Tamaki yake kama ulikuwa unataka ufue nguo tatu za mumeo na zako wewe ama za mtoto wako wewe, unajikuta una dobi wanakuwekea ufue. Hapo unafua, jungu linakusubiri wewe, wifi mtu linakusubiri wewe. Na ukitizama ndani mna vigori, mna wari au wifi zako, mna vigori ambao wanaweza wakakuna nazi, mna wako, mna mawifi watu wanaweza kakakitaka wakapika ilo jungu, lakini wanakuachia wewe kwa kuwa wewe ndio wifi mtu. Yani wanakukomoa ukome kwenda kwa nini umeolewa umeenda kukaa na wakwe zako, ujute kwenda kukaa nao. Mtoto wa kike unafua pesa upesa, unaharakia kwenda kupika jijungu hilo unalikoroga, unachua wewe mtoto wa watu, wakati umeolewa wewe pengine ndo kwanza mpya, huna hata kitu kimoja, lakini wewe tu na mumeo unaenda kulipika jungu la kilo 5 unapikia familia nzima.
Unajuta mtoto wa kike, huna muda kukoga, huna muda kujipura kwa sababu ya mumeo, huna muda wewe angalau tuseme leo ni relax na mume wangu, muda huo huna. Kutwa ndani ya nyumba kelele. Upo. Si hasha hapo mumeo karudi mapema umo ndani na mumeo. Umelala, umepumzika ndani, ataanza. Wifi! Wifi njoo! Wifi mara moja, hebu njoo kwanza. Washakuona umo ndani na kaka yao, wakuache upumzike, lakini wataanza kukupigia kelele. Si hayo tena, pengine mashemegi bilango koko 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 koko. Shemegi, basi niletee njoo mara moja, sijui nani nani na nini, wanakutoa. Yani zile heshima hawana, hawakuwekee heshima. Kama huyu sasa hivi wifi yetu kaka yetu yupo ndani na kaka yetu tumwache relax apumzike, kutwa wanakugongea milango, wanakutoa nje. Wifi njoo tuangalie si sana. Maana yake wifi, hey, wifi njoo nikwambie si nani na nini. Huna raha. Upo unatoka lisilo bali ndo subiri na kujafungua, subiri mtoto wa kike unatoka. Unaenda kumsikiliza wifi yako, au pengine ulikuwa uko juu na mumeo. Huwezi kukataa mtoto wa Mungu, maskini ya Mungu unavaa huyo unaenda kumsikiliza, yani unatoka macho mekundu. Hawana aibu katika nyuso zao. Nawaambia wale ambao familia wana tabia kama hizi, muache kuwakongosha watoto wa wenzenu pale wanapokuja kukaa na nyinyi kwenye majumba yenu. Mnawafanya wajute kuolewa kwenye familia zenu. Sisemi hapo siku tuseme mwenyewe leo ndo umemisi, leo ngoja nimpikie mume wangu, leo hapa nipike kichuzi changu cha roast kizito zito, nimenunua nyama yangu robo hii leo, nipike kijungu changu mimi na mume wangu nije kula. Na salale watakupatia. He, wifi leo ndo unakaanga eh. He, wifi yangu nakuamini, ndio maana nakupenda. Kakaangu hajakosea. Kashaona pale pana nyama tayari unakipika kijungu chako we na mumeo. Roho inampaparika kama mjamzito. Upo. Basi he, wifi ukipakua usinikose, si unajua wifi yangu. Japo cha kwenye dishi, nije nirambe nitakuoshea dishi. Nini na nini? Tena na wifi mtu ukosei, hukataiwe. Haya, nitakuwekea haya. Wakati wa kupakua, mama mkwe, chukua cha kibakuli mpelekee wifi yako kwa kashapakua, amtilie na yeye Juma kidogo, maana sie ndo bado hatujapika. Kibakuli kinaletwa mba. Kasema mama mtilie huyo Ishaka, maana yake ndo ashaanza kulia na bado vyakula havijapikwa. Haya. Baada ya ile robo, pengine mwenyewe umepika robo, robo imekuwa familia nzima, unampakulia Juma. Kinaendaliwa huko, kimeonjwa, kimekuwa kitamu. He, na leo kichuzi kitamu kakipatia. Hemnenda mwambie ntilie angalau kinyama. Aka nye mawifi, nye wakwe. Mbona mnatutorosha kwenye majumba? Nasema na nyie wenye familia kama hizi, sio familia zote, lakini kuna familia ambazo wana tabia hizi. Mtoto wa watu anaolewa kigori, mtoto wa watu kachukuliwa kwao mnene mwili nona nona, lakini baada ya kufika kwenye nyumba mishipa mtoto chatu kinakondeana kwa tume za ndani ya nyumba. Hana raha na mumewe, nakwambia. Hapunziki na mumewe mchana, halali na mumewe mchana, kutwa mnamgongea vihodi. Wifi njoo, sijui vina vina hivi na hivi, sijui vina vina hivi na hivi. Hapo ukute uwe huna bahati kwa ile familia. Mama, utakijua kilichomtandaza bata miguu kitu gani? Upo? Wewe usifanye kitu we, wakishakuja kaka zao, kaka yao. Basi huyo wifi, nikwambie kaka, huyo wifi manake anapika chakula, anashindwa hata kumtilia mama. Kapika hicho kipilao nakwambia, kashindwa hata kututilia na sie. Tena kaka mtu na we, tena kama na we ndo unapendelea familia yako. Ina maana mke wangu kapika hajakutilieni. Kashindwa kumtilia hata huyo Juma, kashindwa kumtilia. Ana roho mbaya sana huyu mwanamke. Baada ya kufika kwako ndo kwanza unarudi kazini, hata kumuuliza mkeo vipi, umeshindaje, unaanza kumrapukia. Vipi? Wewe mwanamke wangu ndo vipi we? Roho mbaya acha. Mimi hii familia yangu lazima ukipika wakumbuke na wao. Wewe unapika unashindwa kumtilia hata robo, basi ule Juma mdogo hata robo. Mume wangu we, niulize kwanza. Siku zote mimi hapa ninawapikia, napika, ninawatilia na wao, lakini hichi mimi leo nimetaka tu kula mimi na mume wangu kidogo, cha size yetu mimi na wewe, nikisema kwamba niwatilie ukoo mzima. Yaani mtoto wa kiume wewe unapendelea familia yako, yule mkeo unamsahau, kisa umeambiwa akapika kipilau hajamtilia mtoto wa mwisho Ishaka, hajamtilia kipilau. Tena na wewe mtoto wa kiume mashikio umeyaparamandi, unawasikiliza familia yako. Upo? Si hasha. Useme pengine umekwaruzana na wifi yako kidogo tu, mmetupiana maneno, na pengine wifi ndo aloanza. Umewanyamazia Wanakwambia hili, wanakwambia hili, wanakwambia hili, umwanyamazia, lakini umeamua kuwajibu. Basi he, huyo mwanamke hakufai. Kama tena mkwe mtu, huyo mwanamke hakufai. Mwanamke ana mdomo mrefu kama machupaki. Ananijibu mia hivi, nikimwambia mia hivi, kama mimi ndo ninakuzaa nataka huyo mtoto huyo mke umwache, uende ukamtafute mwingine, kakoroge. Unaona hapa ndiko kazini. Uende ukamtafute mke mwingine, mimi huyo simtaki. Unamjua alikotoka? Unajua mapenzi yao yalikuanzia? Wewe mama mtu unamshawishi mkeo amwache mwanao, unamjua anakotoka? Unajua anakotoka mtu, pengine tangia anasoma naye wameanza uhusiano mpaka sasa hivi, pengine hiyo kabla ya kumuoa wamekavuka milima na milima, changamoto chungu nzima, mpaka leo kamuoa huko. Au pengine huyo kamuoa mwanao hana ndee, hana bei. Yeye mwanamke anapitia nyota ya mkewe, kanunua kigari, pengine kapata kivespa, pengine alikoko banja hana, wamekaa kwenu mkamsilifu mtoto wa mwenzao, lakini sasa hivi washapata kwenye banda lao, imekuwa tena joto kutwa joto, mnaenda mnajazana ndii kwenye nyumba. Wakati kule alipokuwa kule anakaa kule, nafasi mlikoko hamumpi, sasa hivi ashakuja kwake yeye, bado mnaondoka familia nzima njaa, mnaenda kujijaza kwenye nyumba. Tena sasa hivi mmekuwa tena mnamtafutia nani mwanamke mwingine amuoe. Huyu tena kashakuwa hafai. Huyu hafai. Hamjui kama nyota ya mkewe ndo anasafiria mume mke wenu huyo wifi wenu msomtaka yeye ndo kamfungua mtoto wenu. Ndo kaanza kupata riski, ndo kaanza kupata kujenga kijumba, pengine mtoto wa kike anafanya biashara, anamsaidia mumewe, pengine anafanya kila kitu mtoto wa kike kwa sababu ya mumewe, lakini kwa roho zenu nyinyi zilivyoparama, mlivyokuwa mna roho mbaya mawifi na mawako nyinyi, tena ikiwezekana mnaenda kwa waganga. Huyu atamwacha. Mie labda sijamuoa, sijamtoa kwenye tumbo langu. Huyu atamwacha na ataondoka. Utakwenda kwa mafundi. Fundi, mimi nataka mwanangu. Yule mke alionawe nataka mwache. Mwanamke kamdhibiti mwanangu, imekuwa sasa hivi mwanangu hanishughuliki. Imekuwa hawashughuliki weziwe, imekuwa hawajali weziwe. Mmeanza nyinyi roho mbaya. Mtoto watu alikuwa hana hata roho mbaya, lakini nyinyi ndio mlomjaza roho mbaya. Huko nataka amwache, amwache, amwache. Tena shamtafutia mwanamke sijui nani na nini amwache. Haya, mnaenda tafuta rogo la kumroga, mnampa mwenenu mba, mtoto wa watu anamtoa kwenye nyumba. Nyumba ambayo wamejenga msingi pamoja. Nyumba ambayo yeye ndo alikuwa anahangaika na mabeseni anauza, kisa amsaidie mtoto wenu leo kapata kwake, mnaenda kumtoa ndani ya nyumba mlivyokuwa hamna lana wajaluta paramia vikuta. Nyinyi wanawake mwenye tabia kama hii, familia wenye tabia kama hizi, Mungu anawalaani na mtume atawashindilia. Mnamtoa tena, mnamtafutia mwanamke na harusi mnaifanya kwa vigelegele ya kuanza kumkota kumuumiza yule mke. Na ukiangalia pengine huyo mwanamke ana watoto pengine watatu, wanne, watano, mnamwacha anaenda kuhangaika na maisha. Mnaifanya harusi na vijora, mnakata tena mafungo. Anaoa, kamtoa kwenye nyumba. Hata mtu unaifanya kwa shangwe harusi. Labda sisi si alikuwa anajinyata anaona kwenye nyumba hatoki, ndio tushamtoa sasa, tunaifanya harusi. Ngoma zote za duniani mtampigia. Upo kisa tu mumkomoe yule mke ambaye alikuwa alomwacha. Upo tamaki yake mwanamke anapita anazalilika, tamaki yake mwanamke vitoto vinapita vinaombaomba, na ilivyokuwa udhalilishaji ulivyojaa duniani, hii dunia yetu hii, wa vitoto vimekuwa havisomi, mama yao imekuwa naye kawa mdangaji, yani maisha magumu yamekuwa kwa mtoto wa kike huyo. Nyinyi huko mna relax. Lakini alhamdulillah ya yule mkewe, muhakikishe mwenenu inamkuta. Mpo. Na ndio maana wanaume wengi wanapita sasa hivi wanakuwa wako juu kimaisha, wanapanda maji juu kimaisha, baadaye wanashuka. Mnajua kitu gani? Zile dua za yule mkewe aliyechuma naye, aloanza naye msingi, alohangaika, alomfanyia kila kitu, zinamfika. Nyinyi mlifanya, mliona kwamba nyinyi mmepata kwamba ile atatoka sawa, mshamtoa. Lakini sasa je, mmejiandaa mtoto wenu itakuja kumkuta nini? Nawaambia familia nyinyi mwenye tabia kama hizi, sio familia zote jamani, lakini zipo familia ambazo zina tabia kama hizi. Mwanzo unakuwa huwajui, maana kitanda usichokilalia hujui kunguni wake, lakini kianze kukilalia hicho kitanda.
Mtoto watu anakuwa hana raha kutwa, anakuambia, anasema alhamdulillah, analia, mke mume wangu nilikotoka naye leo mume wangu ndio hivi, kumbe marogo. Lakini mtoto wa kiume marogo anapokuja kumtoka maskini anamtamani mkewe. Anaenda kwa mkewe, mke wangu we, sijui ukatuona yeye Mwenyezi Mungu yule kashamjalia riziki yake. Upo. Visa vinaanza sasa. Hey, ilikuwa si akili yangu sijui na nani. Hii nawaambia kwa wale ambao wanaume ambao mno tabia kama hizi, mnaoa, alafu wake mnawaeka na wakwe zenu. Kuna changamoto nyingi wanazipata, kuna matatizo mengi wanayapata kwenye ndoa wanapoishi na wakwe. Watu wengine, wakwe wengine maskini wanakuwa hawezi kusema, Hawezi kusema, hawezi kugombana na mtu. Wao kimya, ukiwatukana unawakanyaga hawakwambii kitu. Unamkanyaga mtu anaondoa mguu anakupisha upite. Lakini muwasikilize wake zenu. Sio wewe ukisharudi kwako umekutana na wifi yako kakuambia hivi, mkeo na 1 2 3 4 5, baada ya kufika wewe ndani hata kumuuliza saa kutwa huwezi, unaanza kumparamia mtoto wa watu. Una roho mbaya wewe, dada yangu umemjibu hivi, mama yangu umemjibu hivi. Umemsikiliza na yeye kwanza, umejua chanzo kilikuanzia, sababu kwanza umejua, au unaanza kumrapia tu mtoto wa watu eh? Muache wanaume. Kama wewe unaoa huna uwezo, basi baba tulia. Upo. Jichange change we, jichange change. Tafuta nyumba kukodi, ukakae mbali na mkeo. Lakini kama mkeo unampenda, kamtafutie nyumba ya kukodi umweke mbali. Lakini usiseme umweke na familia yako ama wakwe zako, ukawa nakaa na mama yako, ukawa na shemegi zako, ndugu zako wa kiume, wa kike, watampenda kwenye mwezi mmoja tu, baadaye hawatakuwa na hamu na yeye. Upo. Wao ndo wanamfanya dobi yao, maguo yao ndani, kafua vichupi viwili vya mwanawe na nguo zake, wataenda kumletea nyingine mbaa, kijungu chake kapika kidogo tu.
Pale vishini
Baada ya kupika kijungu chake kirosti, imekuwa dishi hilo, anawalisha watu nyumba nzima, watu hawapiki kisa wifi yupo.
jioni.
Be! Haya, nakuja.
Maji ya mkoa mdogo.
Kisa wifi yupo. Haya jamani, naenda zangu kupika. Mpo? Lakini hii mada hii itakuja endelea. Hii mada itakuja endelea. Upo?
Mina kiko
Aha. Mshikadabu zenu. Kwa hiyo jamani, wenye tabia kama hizi, live hii itaendelea. Wanaume, kama huna uwezo wa kuoa, tulia. Usimuoe mkeo ukenda ukamweka na familia yako. Zizi moja hawakai fahari wawili. Upo? Nyumba haikai nyumba. Watakuja kupigana. Upo? Uje mkosa mke, uje kosa radhi za mama, uje wakosa ndugu zako. Mimi ndo nakwambieni. Baadaye live itaendelea.
Naona chupa.